Nililetwa kwenye jengo kama hili hivi hivi lilivyokuwa, na watu wamekaa hivi, lakini kila mtu alikuwa na kifurushi mguuni pake, halafu na kifurushi kingine kilikuwa pembeni, vilikuwa hivi viwili. Yesu akaniuliza hivi, unawaona hawa? Nikasema ndiyo nawaona. Akasema hawa ni watu wangu, ngoja nikuonyeshe kinachoendelea. Nikaonyeshwa huku upande wa magharibi, nikaona shamba kubwa lina mizabibu imeiva, lakini ile mizabibu imechanganywa na minazi. Halafu mwenye kuivuna ni wale walioko kule ndani wamekaa. Halafu nikaona watu wengine waliokuwa wanaivuna, halafu wanaikanyaga chini ile mizabibu imeiva. Kila aliyekuwa anavuna pale alikuwa anaikanyaga chini. Nikaambiwa hivi, nimewapa hicho kifurushi kilichoko miguuni ili waichume waijaze mle, lakini angalia walivyokaa. Halafu hicho kifurushi walichonacho ni mambo walioanzisha. Najaribu kukuonyesha ile waziwazi ili uelewe. Akasema kawaambie hivi. Okay, ngoja nikuthibitishie andiko lako alilonipa. Yeremia 48 mstari wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10.
48 mstari wa 10 nasema, na alaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Na alaniwe mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Ndilo andiko alilonifunulia. Ngoja nikuonyeshe. Watu ni kweli wanataka kumfanyia Mungu kazi, lakini shetani anachokifanya analegeza mikono. Ndicho anachofanya. Sasa akasema angalia, mizabibu imeiva, lakini watenda kazi hawaendi, wamekaa ndani. Cheki, nikaonyeshwa vitu vilivyokuwa vinatoka kama meno, yalikuwa sita marefu. Halafu nikaona wanaume na wanawake walikuwa wamebeba vifurushi, wakawa wanaongea. Lile kanisa nililoonyeshwa, yakawa yanatoka maneno. Yalipokuwa yanatoka maneno, wengine nikawa naona hili jicho limetobolewa, wengine hapa hivi pametobolewa, hapa penye koo, waliokuwa wamebeba vifurushi. Halafu nikaona litambalale, vijumba vidogo vidogo vingi sana. Akaniambia hivi, hao unawaona waliobeba mafurushi ni watumishi wangu na wake zao. Halafu unawaona wale waliokaa ni watu wangu walio mbele yao. Akaniambia hicho unachokiona kinawapiga ni maneno yanayosemwa juu yao. Akasema wanapomsema mtu ndani mwake huwa kinatoka kitu, mimi huwa naona kama kitu kinachoenda kutoboa hicho kilichoko kwenye macho ili asipate kuona. Akaniambia ndiyo maana akasema hivi, kawaambie wanapowasema hao, hatia za hao watumishi huwa zinafika juu. Ngoja nirudie. Ukimsema mtu, angalia Biblia inavyosema, Ukimuombea unampalia makaa kichwani, sawa sawa. Kwa hiyo ukimsema, hasira ya Mungu inawaka juu yake. Akasema kawatahadharishe kusema, maana wanaposemwa shetani huwa anapokea lile neno, halafu yule mtu anakuwa na hatia mbele zangu. Akasema hivi, ndiyo maana wengi watumishi wangu wamekufa, wakageuka mioyo, wakaanza kutafuta fedha kwenye kanisa langu. Unanielewa ninachokisema? Ukiona mtu ameasi kanisani, usifumbue kinywa kusema. Nenda kwenye chumba cha ndani, halafu fungua kinywa mbele za Bwana. Mwambie Yesu, huyu mtu ni kweli ulimpa kiti, ulimpa nafasi kuketi ili alikusanye kundi lako, lakini mwenendo wake ninampima, ameiacha njia. Ninamlilia kwako Bwana umtokee, maana kundi alilonalo atapoteza wengi. Kwa hiyo utakapokuwa unalia namna hiyo, utamsababisha Bwana amtokee ili amwambie rudi kwenye njia. Okay, ngoja nihame hapa. Nafikiri utanielewa baadaye. Ngoja nirudi kipengele cha pili. Kipengele cha pili ambacho shetani huwa anakitumia ili akufelishe kwenye hayo maombi. Mwili. Mwili. Kipengele cha pili anachokitumia shetani kukufelisha maombi yako yasijibiwe. Mwili. Mwili. Warumi 8. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 8
Inasema,
inasema
sasa
sasa basi,
hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Angalia Biblia inavyosema. Sasa basi hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
Sheria ya Roho wa uzima
ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti, Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
aliyo katika Kristo mbali, imeniacha na sheria ya dhambi na mauti. Maana yasiyowezekana kwa sheria,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu,
ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu
kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
kwa kumtuma Yesu mwenyewe
katika mfano wa mwili,
katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili,
ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi, aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu,
ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu. Angalia, Mungu alipoleta sheria kuusimamia mwili, mwili ukawa na nguvu, sheria ikawa dhaifu. Kwa hiyo hukumu ikaendelea kusimama. Ikabidi Mungu amtume Yesu kwa mfano wa mwili wa dhambi ili amhukumu, ili aihukumu dhambi katika mwili huo huo. Akamtuma Yesu kwa mfano wa dhambi ili aihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu. Ukisoma ule mstari wa 4 nasema sisi tusioenenda kwa mwili, kwa kufikiri mambo ya mwili. Angalia, maana kila anayefikiri mambo ya mwili ataka kufa. Sasa ngoja nikuonyeshe mfano wake. Mwili ni upi? So mtu anaweza akasema sasa mwili wangu ndo huwa unanizuia Mungu asinisikilize. Ngoja nikupe mfano wake.
Roho akiingia ndani anaukava ule mwili, unakuwa umekufa. Sawa sawa na Waefeso sura ya 2 na Wakolosai sura ya 3 na sura ya 2. Inasema Waefeso sura ya 2 ukianzia mstari wa kwanza inasema ninyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, lakini sasa mu hai, mmekuwa hai. Kwa hiyo Wakolosai inasema hivi, ninyi mmekufa pamoja na Kristo. Kwa hiyo roho akija ndani ya mtu anaua mwili, lakini roho yake inakuwa ndani, inakuwa hai ndani ya roho, ila mwili umekufa. Hamjanielewa? Ngoja nihame hapa, ngoja nirudi hapa. Ngoja nikupe mfano huko kwenye Biblia tutausoma. Mfano nimtaje huyu kijana. Au nitolee mfano wa mtu ambaye hajaokoka. Ukakuta nyumbani mtu ameoa, aidha wako vijana watatu au wawili, pengine ameoa mdogo kuliko mkubwa. Utasikia wazazi wanamwambia hivi, oa na wewe, maana mwenzio amefanyeje? Ameoa. Tunaelewana sawa sawa? Sasa ngoja nikuonyeshe kilichomsukuma yule mdogo aoe ni mwili. Kwa nini? Maana mwili umewaka tamaa. Kwa hiyo ile tamaa ikiisha, anamkasirikia yule mwanamke. Okay. Ngoja nirudi hapa. Mfano, nirudi kwenye kanisa. Tukiingia mfano kwenye maombi, pengine nikaanza kuomba hivi, Baba nibariki na mimi kama ulivyombariki fulani. Sio kosa kuomba, lakini ndivyo Mungu amekuruhusu muda huo. Ngoja nikupe mfano. Kwa nini Yakobo alivunjwa mguu? Alivunjwa mguu kwa sababu hakuamini. Wakati akiwa na miaka 17 akimkimbia Esau ndugu yake, alitokea mahali fulani palipokuwa panaitwa Harani, akarara usiku kucha. Usiku Bwana akamtokea akamwambia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Nchi hii unaoilala nitakupa wewe na uzao wako, nitakubariki, nitakulinda, nitakuvika, nitakutendea haya yote, wala sitakuacha mpaka nitakapoyatimiza. Mungu akaondoka. Alipoondoka asubuhi, Yakobo akaamka akaendelea na safari zake. Cheki, siku anatoka kwa Labani. Alipokuwa anatoka kwa Labani akakutana na Mungu. Alipokutana na Mungu, angalia alivyomwambia, nibariki na mimi. Ambapo miaka 21 iliyopita alimtokea akamwambia, nitakubariki wala sitakuacha mpaka niyatimize. Yesu wasaidie watu hawa, wafunue ufahamu. Bwana lifunulie kanisa ufahamu. Shetani amelipa ufahamu. Bwana wasaidie wasipotee. Natamani kuwalilia ndugu zangu. Tunazunguka, dhahabu ziko hapa. Unazunguka kumtafuta Yesu, yuko hapo. Anasema yu karibu kuliko Ulionayo, lakini kwa nini amekuwa mbali? Halafu heshima yako imepotea, halafu wasiomjua wanakudharau namna hii. Kumbuka, wakikudharau wanamdharau na yeye. Waisraeli akawaambia hivi, mwafunga ili mpate kushindana. Hakumaanisha wasifunge, lakini kitu gani kilichokuwa kinawafanya? Kwa hiyo mwili, mfano muda huo pengine Mungu siku ile nilikuonyesha namna mimi nilivyokuwa nimerushiwa ile fedha, halafu akatokea mwanamke ana watoto siku ya sikukuu, naye anataka hela ile ile. Unaweza ukaona namna mwili ulivyoanza kushindana na roho. Roho ananiambia nimpe yule mwanamke 10,000, mimi nikasema ninampa 5,000. Nilipoituma ikagoma kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kinachowafanya watu wagombane kanisani mwili, maana mwili hautaki dharau, mwili unataka heshima. Hakuna anayekubali kudharauliwa. Nilipoitwa kila kitu kilifungwa, nikaishiwa kila kitu. Nyumba niliyokuwa nakaa nikadaiwa kodi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nikafikisha nadaiwa milioni 4. Maji nikakatiwa. Ikafika hatua tukawa tunakula hizi bofro, ni unatafuta shilingi 300. Nikawa natumia nafasi mwanamke akiwa hayupo, naenda naiba yale masifuria na yakanyaga kanyaga, nifanye scraper ili nikapime ninunue bofro ili familia ile. Kwa hiyo ukilileta lile bofro, nilikuwa na watu 8 niliokuwa nimepewa. Sio zamani, ni juzi tu, labda mwaka mmoja sasa umefika. Unalikata vipande 8. Ukishalikata vipande 8, yule mwingine unaanza tena kuligawa katikati. Mwanamke alikuwa na mimba ya miezi 6. Kwa hiyo inabidi yeye umtunzie mabofro vipande 3. Ara asubuhi, are mchana, are na usiku. Kwa hiyo akijifanya kwamba ninasikia njaa kwa kuwa nina mimba, atajua atakapovitoa. Kwa hiyo ukila, tulikuwa tukila saa 4 asubuhi mpaka kesho tena saa 4 asubuhi, kipande hiki. Nilipokuwa nimekaa, wakaanza kuniziaki na kunitukana. Wakaanza kuniambia, wewe ni mtumishi gani sasa? Hivi kweli unamtumikia Mungu wewe? Wakawa wananiita kwenye nyumba yao. Wakati huo labda mhubiri fulani yupo katika TV. Wananiambia, angalia huyu mhubiri, angalia anavyohubiri, angalia watu wanavyotoa hela. Sina wewe ufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo na kitanda nimeshauza baada ya kuhubiri, baada ya kutoka kule Bukoba, nikiwa na hela ule mtaji, nikafikia redioni, nikaanza kuhubiri, pesa ikaisha. Ilipoisha, kesho yake Mungu akaniambia nenda ukahubiri tena. Sina hata 100. Nikamwambia Bwana hela, akaniambia nenda zitakufuata. Nikaenda. Nikafika kwa redio, nikamwambia yule mtangazaji nipe kipindi nihubiri. Akasema tunataka hela mtumishi. Akasema hela Bwana amesema zinakuja. Akasema huyo Bwana ni wa kwako. Na hizo lugha amekwambia wewe. Sisi tunataka hela, hii ni redio ya kibiashara. Nikamwambia nipe tu kipindi nihubiri. Akasema mtumishi, nikiwa pale tunabishana, nikaambiwa hivi, mwambie hivi, asipokupa hii redio baada ya siku 7 itawaka moto. Nikamwambia pale pale, Bwana asema hivi, usiponipa hii redio baada ya siku 7 hautakuwa mtangazaji hapa. Akasema unatishia? Nikasema sikutishii, ila nipe redio. Akasema uwe na hakika hiyo pesa utaileta. Nikahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoka redioni, Nikaenda nyumbani nikisubiri labda namba nimetaja watu watapiga sasa, aseme mtumishi, Bwana ameniambia nikutumie hii hela. Kimya. Nikafika mpaka nyumbani, nikaanza kuomba, Bwana, hela ya redio. Si ndo ameniambia nikahubiri? Kwa ikabidi nimkumbushe. Ninakuonyesha namna mwili unavyomhukumu mtu mbele za Mungu. Nikiwa ninaomba akaniambia nenda chumbani kwako. Nikafikiri zipo chumbani, pengine mwanamke amezificha. Nikaenda. Nilipofika akasema sogea kwenye kitanda. Nikasogea. Nakwambia akaniambia funua godoro. Nikasema asante Yesu, pengine ziko. Nilipofunua akaniambia litoe, fungua hicho kitanda ukauze ukalipe deni. Nilichokwambia yamenitokea haya mambo, lakini nimemuona Yesu waziwazi kabisa. Ishu mwanamke, kumbuka ninawalisha bofro, halafu Mungu ameagiza na kitanda kiende. Hebu fikiria hiyo vita utaizimaje? Una shida ya kumsikiliza Mungu na mkeo, na uhakikisha wote hawa hautawagombanisha. Nikakurupuka nikamfuata, nikamwambia Roho, unajua Mungu amesema tuuze kitanda tukalipe redioni. Akasema wewe umekuwa chizi. Ndio jibu la kwanza nilokutana nalo. Umetumia mtaji umeisha. Leo angalia tunavyokula maisha haya. Alikuwa amezoea kula baga, kuku, sato, mke wa mfanyabiashara mkubwa. Sasa leo ni mke wa mhubiri anakula maandazi tena bofro mara moja kwa siku. Nikasema wewe, akasema sasa hapo umechanganyikiwa, tulale chini. Sasa cheki, unaozungumza tulale chini ni mwili. Nikamwambia huu mwili umeshika watu, hebu tumkubali Mungu, tuuze kitanda tukalipe deni. Akasema nitavumilia kula mandazi lakini sio kuuza kitanda. Tunaelewana sawa sawa? Cheki kilichotokea. Nikasubiri siku moja ameondoka. Alipoondoka nikawa nafuatisha njia anakoelekea. Nilipoona tu amepanda gari nikarudi faster kule chumbani. Nikatafuta ile nini ile wanaita supana, nikafungua kile kitanda. Nikatafuta darari. Nikamwambia hiki kitanda shilingi ngapi? Akaniambia pesa ile ile inayodaiwa redioni, 100,000. Nikamwambia beba. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomaliza kukiuza, nikamwambia hivi, mkeo akija usimjibu neno lolote hata akikuuliza. Nakwambia ndio maana watu wanakwama kila wanapotaka kujitahidi kwenda, mwili unagoma. Yesu akasema roho irazi, lakini mwili unakataa. Kwa sababu ni kweli kabisa Bwana umesema watu hawa tuwavumilie, lakini nimevumilia, nimetosha. Sasa uyavumilie matusi, umenyamaza, unatukanwa. Tukaenda. Siku moja ukatokea wizi nilipokuwa nakaa, kuku akapotea. Nikaitwa, ukasema sasa mtumishi, kuku amepotea. Amepotea poteaje? Mbwa yupo, geti lipo, mlinzi yupo, amepotea poteaje? Nikasema kwa kweli sijui. Moyoni nikasema tu kwa sababu wanajua nina maisha magumu, wanajua tu Malendeja amechukua amekula. Tukapita. Kesho yake akaja mtumishi pale, ni mchungaji, wakamhadisia, akasema haiwezekani, ngoja tukamuombe Mungu. Akaenda. Kesho yake akarudi akasema Mungu amenionyesha mwizi, amesema Malendeja alichukua akachinja akara.
Unasikia nachokisema? Mwili unaweza ukaenda ukamshika yule mchungaji, unaweza ukamning'iniza. Sasa fikiria, watu wanakudai kodi ya miaka 4 na bili ya maji unachota kwao na umeme wanakulipia, halafu na kuku umewaibia. Halafu mbaya zaidi, aliyethibitisha ni mchungaji. Utakataaje? Na anasema amefunuliwa na Mungu. Nilipotaka kujitetea, Yesu akaniambia usiongee neno lolote. Nilipoitwa na tukanwa, machozi yalikuwa yanatoka kama yanamwagwa, mtu anamwaga maji. Ninalia moyoni na maumivu mazito. Nasema moyoni, nasema Mungu yatosha. Ni kweli kuna wakati nimejitahidi kama mwanadamu, mwili sasa unataka kuzungumza ili ujionyeshe kwamba huu mwili na wenyewe una nguvu.